Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Kim Jong Un na Xi Jinping wameapa kuandika sura mpya katika ushirikiano wa China na Korea Kaskazini. Hii ni katika kuendeleza mahusiano ya kirafiki na ushirika kama inavyohitajika katika historia yao na katika miongoni mwa mambo ambayo waliwahi kuyazungumza. Viongozi wa China na Korea Kaskazini wameahidi kuimarisha ushirikiano wao baina ya nchi hizo mbili kuhusu hafla ya kuadhimisha miaka 75 ya uhusiano wao wa kidiplomasia. Nini ambacho kimetokea ni kwamba Rais wa China Xi Jinping ameeleza dhamira yake ya kuendeleza uhusiano kati ya China na Korea Kaskazini katika ujumbe kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un. Xi aliangazia umuhimu wa uhusiano wao akimaanisha mikutano kadhaa, barua za kibinafsi na ujumbe uliotumwa kwa miaka mingi, shirika la habari la serikali KCNA limeripoti. Hata hivyo, Xi Jinping alieleza kuwa China iko tayari kuandika sura mpya katika uhusiano wao kwa kuongeza mawasiliano na ushirikiano. China ndio mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa Korea Kaskazini, ikiwa na historia iliyoshirikishwa ambayo inarejelea nyuma hadi Beijing kuunga mkono Pyongyang wakati wa vita vya Korea mwaka 1950 hadi mwaka 1953. Licha ya hayo, China imekuwa na tahadhari kuhusu uhusiano unaokua wa Korea Kaskazini na Urusi, hasa baada ya kusainiwa kwa mkataba wa kimkakati unaojumuisha vipengele muhimu katika masuala ya kiulinzi kati ya nchi hizo mbili. Kim katika ujumbe wake kwa Xi Jinping pia aliahidi kujitahidi kwa kasi kuimarisha na kuendeleza uhusiano wa urafiki wao na ushirikiano kati ya DPRK na China kama inavyotakiwa na enzi mpya. Katika mkesha wa maadhimisho hayo, Kim alisimamia ufyatuaji risasi wa moja kwa moja wa wahitimu wa chuo cha sanaa cha Ojing-u, kituo kinachojifunza uti wa mgongo wa kikosi cha silaha cha Korea Kaskazini. Lakini pia alisisitiza nia ya nchi hiyo kutumia vikosi vyote vya kukera vilivyopo pamoja na silaha za nyuklia na kutetea uhuru wake. Lakini kwa nini hili ni muhimu? Ahadi ya hivi majuzi ya kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya China na Korea Kaskazini inakuja wakati wa mvutano mkubwa katika eneo hilo. Mwezi uliopita tu, dada yake Kim, Kim Yo Jong, alishutumu hadharani uamuzi wa Marekani wa kutoa msaada wa kijeshi wa dola bilioni 8 kwa Ukraine, akielezea kama kosa la kushangaza na uchochezi wa hatari dhidi ya Urusi, taifa lenye silaha za nyuklia. Ahadi ya hivi karibuni ya Kim Jong Un ya kuendeleza uhusiano wa kirafiki na ushirikiano na China pia inafuatia onyo lake kali kwa Korea Kusini, akitishia kulipiza kisasi cha nyuklia ikiwa mamlaka ya Korea Kaskazini itaingiliwa. Maendeleo haya yanaonyesha mazingira na changamoto ya kijiografia na kisiasa katika eneo hilo la rasi ya Korea, huku Uchina na Urusi zikicheza majukumu muhimu. Mahusiano ya nchi mbili kati ya Jamhuri ya Watu wa Uchina RPC na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea DPRK ni mahusiano ya muda mrefu tangu kipindi cha vita kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Wamekuwa na urafiki kwa ujumla, ingawa wamekuwa na matatizo katika miaka hivi karibuni kwa sababu ya mipango ya nyuklia ya Korea Kaskazini. Hata hivyo, uhusiano wa karibu wa pekee, China na Korea Kaskazini zina mkataba wa kusaidiana na ushirikiano uliotiwa saini mwaka 1961 ambao kwa sasa ni mkataba pekee wa ulinzi ambao China inatoa na taifa lolote. Uhusiano wa China na Korea Kaskazini ndio muungano wake rasmi. Uchina inadumisha ubalozi katika mji mkuu wa Korea Kaskazini wa Pyongyang na balozi mdogo huko Chongjin. Ubalozi wa Korea Kaskazini nchini China upo katika wilaya ya Chaoyang ya Beijing, wakati ubalozi mdogo uko Shenyang. Korea Kaskazini imefuata kanuni ya China moja ambapo inatambua PRC kuwa mwakilishi pekee wa China na haitambui uhalali wa Jamhuri ya China ROC wala uhuru wa Taiwan. China na Korea Kaskazini katika siku za nyuma zilifurahia uhusiano wa karibu wa kidiplomasia. Nchi zote mbili zilianzisha uhusiano wa kidiplomasia mnamo tarehe 6 Oktoba mwaka 1949, siku tano baada ya tamko la Korea na China. Ilituma wanajeshi kusaidia Korea Kaskazini wakati wa vita vya Korea Kaskazini, ikijaribu kutounga mkono upande wowote wakati wa mgawanyiko wa Sino-Soviet, ingawa uhusiano ulidorora wakati wa mapinduzi ya kitamaduni. Lakini katika karne ya 21 Uhusiano kati ya China na Korea Kaskazini ulipungua kutokana na sababu mbalimbali kama vile wasiwasi uliongezeka nchini Uchina juu ya masuala kama vile kuziba kwa Korea Kaskazini boti za uvuvi za China na mpango wa silaha wa Korea Kaskazini. China ilijizuia wakati wa kura ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini na hivyo kupelekea kuidhinishwa. Uhusiano umezidi kuwa wa karibu tangu mwaka 2018 huku kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un akifanya safari nyingi hadi Beijing kukutana na katibu mkuu wa chama cha Kikomunisti na rais wa China Bwana Xi Jinping, ambaye pia naye alitembelea Pyongyang mnamo Juni mwaka 2019. Hata hivyo, mwaka 2023, kwa maana mwaka uliopita, baadhi ya viongozi wa kidiplomasia kutoka nchini China walitembelea nchini Korea Kaskazini katika siku ya ushindi ya Korea ya Kaskazini, ambapo walishirikiana na baadhi ya viongozi kutoka mataifa mengine wakiwemo kutoka nchini Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.